Hakika Ruben ambaye wakati huu saa 3:21 bado tuko naye. Nilimuuliza swali pale awali nikimuuliza kwamba ana changamoto gani katika kazi yake, kwa sababu mara nyingi wanasema barabara ndefu, huu usemi wa zamani sana, wanasema barabara ndefu haikosi kona. Lakini pia tujue katika maisha ya mwanadamu lazima kuna kupanda na kushuka, lazima kuna milima na mabonde, na kama hakuna labda inawezekana kwake Hakika hakuna. Hakika tunataka kusikia kutoka kwako, vipi, una changamoto gani kwako ama hakuna changamoto yoyote kwako?
Changamoto zipo. Changamoto zipo, kila jambo unalolifanya likiwa halina changamoto, ujue hilo jambo sio sahihi. Lakini kama jambo ni sahihi na lenye maendeleo na tija, kwa vyovyote lazima linakuwa na changamoto. Kwa upande wangu changamoto ziko hapa. Unajua Paulo akasema hivi, watamwiteje yeye wasiyemsikia? Watamsikieje yeye wasiyemjua? Na watamjueje pasipo mhubiri? Na mhubiri atahubirije pasipo kupelekwa? Sasa changamoto yangu kubwa huwa inakuwa hapa, kupata mtu wa kukupeleka. Sawa, mimi ni mhubiri, sawa, unakuta unaimba vizuri, unafanya kazi vizuri, audio nzuri, video nzuri, lakini sasa unajua unaimba vizuri sawa, lakini unatamani kufika mahali fulani, lakini unakuta ukuta. Lakini sasa una changamoto inayokuwepo, mtu wa kukupeleka. Sawa, umetunga wimbo mzuri, nani wa kukupeleka studio nzuri iko wapi? Sawa, unahitaji kufanya interview, nani wa kukupeleka Kings FM? Unaye mtu unayefahamiana naye hapo, Kings FM yenyewe iko wapi? Kwa hiyo kukosa mtu wa kukupeleka ni changamoto kubwa sana. Wakati fulani unaweza ukawa unaimba, mtu wa kusema hapana, hapa imba hivi, unakosa. Kwa hiyo kama hivi kupata management inakuwa changamoto kubwa. Vitu vyote unakuta unajishughulikia, lakini nashukuru Mungu, hatua ni nzuri zaidi.
Kuna mtu mmoja alishawahi kusema kwamba wengi wanaoshindwa kufikia au kuendelea na kazi ya uimbaji kama hivi, wanaanza wanafika mahali wengine wanaishia katikati. Wanakuambia bwana, nina changamoto nyingi sana. Wengi wanasema kwa sababu tu watu hawafanyi research, yani hawafanyi utafiti kwanza, hajiandai, kwa sababu tu amemuona Hakika anaimba, basi na yeye anataka kuanza kuimba. Hili unalizungumziaje?
Aha, sasa changamoto iko hivi. Unajua Mungu anapomuita mtu hakuiti kwa kukopi kwa mtu fulani. Anakuita wewe kama wewe. Hatuwezi tukawa na akina Hakika wawili. Sasa changamoto inayotokea pia kwa watu wengi pia ni kwamba mtu akiona mtu fulani anaimba, sasa natamani niimbe kama Hakika. Ni kweli unatamani kuimba kama mimi, lakini uwe wewe. Kwa hiyo sasa changamoto inayokuja kama mtu sio kwamba afanye research. Unajua kuna kitu Mungu amekiweka kwako, ni wewe tu. Sasa vile ukiimba wewe kama wewe, watu watakupokea vile ulivyo. Lakini sasa changamoto inayokuja ni kwamba unakuta mtu muda mwingi anakuwa anapoteza kutaka awe kama mtu fulani. Yaani akiimba, nataka niwe kama Rose, nataka niwe kama Bahati. Imba wewe kama wewe. Kwa hiyo sasa unakuta unapoteza muda mwingi kuwa kama mtu fulani, wakati ungekuwa kama wewe, watu wanakutaka wewe.
Ulishawahi kufikiria kuimba na mwimbaji wowote mkubwa hapa nchini Tanzania au hata nje ya Tanzania?
Ya, nafikiria kufanya hivyo ni kitu kizuri kwa sababu tukishare idea tunakuwa tunafanya kitu kizuri zaidi, lakini pia kinakuwa kwa ajili ya kushirikishana huduma na karama tofauti. Kuna kitu ninacho mimi, mwingine mwimbaji mkubwa tu hana, lakini natamani pia kufanya na waimbaji baadhi tu wakubwa, ya kitu kama hicho ya.
Una mafanikio gani?
Mafanikio kiroho, kimwili, mafanikio yako mengi kiroho yapo, kimwili.
Nataka nijue kupitia kazi yako, mafanikio gani ambayo unaweza kumwambia mtu kupitia hili nina 1 2 3.
Aha, kwenye habari ya mafanikio kwa habari ya huduma, unajua iko hivi, ukiwa unafanya huduma wewe ni icon. Mungu anakutazama kwa namna ya tofauti na washirika wa kawaida. Kanisani, ukiwa kwa sehemu yote ile, ukiwa una huduma, Mungu anakupa ulinzi wa tofauti na watu ambao wanakuwa hawana huduma. Kwa hiyo mafanikio yangu makubwa ambayo naweza nikayasema nimeyapata, kwanza Mungu ananitazama kwa haraka zaidi. Lakini pia fanikio jingine pia nikiimba watu wanapokea uponyaji. Watu wanaweza wakafarijika, watu wanaweza wakaelewa kwamba hiki ni chema, hiki si chema. Kwa sababu kusudi la Mungu injili ihubiriwe, watu waokolewe, wauone utukufu wa Mungu na waseme kweli yupo Mungu. Na kwa kweli ni vitu kama hivi.
Okay.
Yeah.
Niingie kwanza kwenye jumbe kabla ya kwenda kukusikiliza Hakika, walau utupe kidogo kionjo kwenye ile katika kazi zako ambazo unazifanya, kwa sababu hii album umesema inaitwa Batili, ubatili, si ndivyo?
Ubatili mtupu.
Baadaye kwanza utuambie huu wimbo wa ubatili unamaanisha nini, alafu utuimbe walau kidogo tukusikie nje ya kile ambacho umekirekodi.
Yeah.
Lakini niangalie jumbe ambazo msikilizaji ameandika kwa ajili yako. Anasema amenifurahisha sana hakika. Mungu ambariki kwa kuimba, kwani hakuifuata ile roho ya woga. Anaitwa Elia huyu kutoka Chai, anapenda sana kuimba, kwa hiyo anapokusikiliza anakupa moyo hivyo.
Nashukuru.
Mwingine anasema kwa kweli Mungu akutie nguvu hakika, nami nitakuombea kwa Mungu ili uendelee kuisongesha mbele injili ya Bwana.
Amin. Yeah.
Kwa jina anaitwa Raban V Victor.
Yeah.
Sawa eh?
Amen.
Anapatikana Mbuge, anasema pande za kule Mfereke. Lakini kuna huyu anasema sawa kaka, usichoke, pambana ili kueneza neno la Mungu. Anaitwa Poison huyu, lakini anapatikana hapa hapa Njombe, Tanzania. Kuna huyu anasema anaitwa Joseph kutoka Mufindi, anasema anataka kukuuliza kuwa unafanya muziki kama biashara ama unatangaza neno la Mungu?
Amen. Kwa habari ya biashara au kutangaza neno la Mungu iko hivi. Unajua ukisema ni biashara, injili sio biashara. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Naimba, mimi naimba, lakini anayeweza akawagusa watu ni Mungu mwenyewe. Na huduma sio yangu mimi. Huduma napewa tu na Mungu. Kwa hiyo leo naweza nikasema biashara, kesho Mungu akichukua kazi yake, lakini si biashara kihivi. Unajua watu watasema si biashara kwamba najua tu hapo alishokwepa ameshindwa tu kusema mkialikwa kwenye mikutano mnasema nataka kiasi fulani, au kwa nini CD zinauzwa, kwa nini msigawe bure? Hapana, iko hivi.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi si biashara kihivi kwamba kwa mfano ukinialika kwenye mikutano, kwa mfano umenialika kwenye mikutano, mimi siwezi kusema na charge, ila inategemeana. Unajua vitu vingine pia inategemeana na hali halisi iliyopo. Kwa mfano kwenye upande wa CD huwezi ukasema sasa CD nimeitoa nitagawa bure. Hapana, hivi vitu vimetengenezwa kwa pesa. Kwa hiyo lazima wakati fulani ili nisididimie na kushuka chini kabisa, lazima tufanye sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu anasema mtendakazi anastahili posho yake. Lakini pia Paulo anasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu, yasiwe mazuri tu lakini hayana utaratibu. Kwa hiyo unakuta kuna kazi pale, kuna habari ya kushuti, kuna habari ya kurekodi inahitaji pesa ili kusapoti injili. Kwa hiyo kuna wakati fulani lazima tuuze CD. Kwa hiyo lakini kwenye habari ya mikutano inategemeana. Huwezi ukasema hivi unaniita Bukoba, afu hata kunichangia nauli tu, nimetoka huku Njombe kweli mpaka Bukoba, nimejifunga kule, nimeacha familia huko, lakini nikafika kule hata kunichangia nauli tu usinichangie. Ila inategemeana. Kuna wakati mwingine tunaitwa kwenye mikutano, unafika kule kanisa linahitaji mchango wako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaenda kanisa jingine linahitaji mchango wako, una support nauli unajilipia na una support pia huduma ya pale. Kwa hiyo wakati fulani Mungu anaangalia. Lakini pia huwezi ukasema unaenda kanisa lina washirika 1000 alafu tena usapoti na wewe na nauli ujilipia. Wakati fulani Yesu akasema Mungu ameachilia huduma hizi pia ili wengine pia wapate riziki katika hizo, lakini sio kwamba sasa ndio biashara.
Haya, amefunguka hakika, ameongea yote, maana amefunguka kabisa kwamba wakati mwingine anashindwa kusafiri na wakati mwingine hizi CD anazotengeneza zinahitaji pesa. Anapouza manake apate pesa ya kuja kutengeneza CD nyingine ya kazi nyingine ambayo anataka kuitoa. Huyu mwingine anaitwa James Lutulo kutoka Njombe, anasema kwa kweli mimi namuombea kwa Mungu azidi kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini kuna huyu anasema umuombe Mungu sana akusaidie katika huduma yako ya uimbaji.
Amen.
Anaitwa Ana huyu kutoka Lupembe Wanginyi huko, anasema hivyo, muombe Mungu sana na yeye hatakuacha.
Amen.
Mungu akutie nguvu mpaka mwisho. Mchala huyu anasema hivi kutoka Mufindi. Sawa eh?
Amen. Amen.
Mwingine anasema sawa, mwimbaji, fanya kazi ya Bwana kwa moyo wa kueneza neno la Mungu kwa nyimbo. Mungu akutie nguvu ya kusonga mbele. Anaitwa Amani Mtega wa Matola, Ilala. Hebu tuzungumze, tusikie sasa kile ambacho unaweza ukatushirikisha kwenye kuimba walau kidogo, maana naona muda wetu umeshatutupa mkono. Tuimbie walau kidogo hakika.
Amen. Kwenye hiyo habari ya ubatili nimeimba chorus moja, ile beti moja inasema Lazaro alifufuka lakini mwisho alikufa mama. Fahari ya Suleiman lakini mwisho alikufa mama. Eli alisimamisha jua ila alikufa mama. Heri kumcha Mungu, heri kumcha Mungu, heri kumcha Mungu, heri kumcha Mungu Baba.
Asante hakika. Hebu tuambie kwanza, kwa nini umetunga huo wimbo wa ubatili?
Amen. Unajua ubatili mtupu iko hivi. Unajua watu wanasahau sana. Kuna wakati fulani Mungu anaweza akakutendea muujiza, lakini haimaanishi kwamba umeingia mbinguni. Baada ya muujiza unahitaji kumcha Mungu pia ili uingie wapi? Mbinguni. Kuna uwezekano mkubwa Mungu akakuponya kansa na ukaingia jehanamu kwa sababu haukumcha Mungu. Kuna uwezekano mkubwa ukatenda miujiza mikubwa ukawa mchungaji mkubwa, lakini ukaingia jehanamu. Kwa nini? Haukumcha Mungu. Mungu anaweza akakutumia, sawa. Anaweza akakutumia kwa miujiza mingi, lakini usiingie mbinguni. Kwa hiyo kilicho kikubwa ni kumcha Mungu ili upate nini? Ufalme wa Mungu. Kwa sababu anasema hivi, wengi wao watasema kwamba Bwana, nilikuwa nikikutumikia, nilikuwa nikitoa pepo, lakini jina lako litakuwa halikuandikwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ubatili mtupu iko hivi, hata ukiwa una kitu chochote kile, lazima ujue kwamba utakiacha. Mbinguni hautakuwa mchungaji, mbinguni hakuna kuhubiri injili, lakini kumcha Mungu ndiko tutakakokwenda nako mbinguni.
Okay, hakika tumalize. Una nini cha kumwambia msikilizaji katika kumwahidi kwenye kazi yako, na mwisho utuambie mtu akikuhitaji na kupataje?
Amen. Kwenye habari ya kumtumikia Mungu, kwangu mimi nasema namshukuru Mungu kwamba hii ni neema ya ajabu. Waimbaji wako wengi, lakini kwa nini mimi? Lakini madamu Mungu amewaonyesha watu kwamba nipo kwa ajili ya hakika, na mimi nitawaonyesha watu kwamba nipo kwa ajili ya Mungu. Nitaimba kama ambavyo sijawahi kuimba, kama kucheza nitacheza kama ambavyo sijawahi kucheza, kama kuhubiri sijui nichezeje, nitafanya kama ambavyo sijawahi kuimba. Yani Mungu anisaidie, na kwa kweli nitafanya kwa sababu nina uwezo na najua Mungu amenipa nguvu, nitafanya kwa kweli.
Mtu akikuhitaji na kupataje?
Na akihitaji kunipata kwa kweli anaweza akanipata kwenye namba ya 076 80 72 72 tena 5.
Okay.
076 80 72 72 tena 5. Hapo mtu anaweza akanipata kabisa kiurahisi.
Nikushukuru sana hakika kwa kufika katika studio za Kings FM. Nikushukuru kwa kuweza kuzungumza nasi na msikilizaji, na nina imani yote ambayo amekueleza utayachukua na kuyafanyia.